Huyu ni Omwami Bukusu wa Wetangula.
One vote.
Ndaenda kwa mada direct. Maneno ya one vote, one man, one shilling. One man, one vote, one shilling. Kwa maoni yangu mimi kama Bukusu, mimi naona kama maombi yetu sasa inaanza kujibiwa. Maombi sasa inajibiwa. Allocation ipeanwe kulingana na population. Allocation ipeanwe kulingana na population. Kama uko na watoto 7, unafaa upewe chakula ya watoto 7. Kama uko na watoto wawili, watoto wawili wapewe chakula. Huwezi kawa chakula watoto 10 na mwenye watoto wawili unakawa katikati. Hiyo haiwezekani. Sasa maneno ya one man, one vote, one shillings. Mimi kama Bukusu na Bukusu wenye wako hapa wote, endeni mwambie ma MPs wapitishe hiyo kitu. Tuta benefit. Si kwa mfano kama Western. Unajua Western na Kikuyu, sisi na Wakikuyu, sisi ndio watu wengi zaidi Kenya hii.
Na ni watu bora sana Kenya hii.
Wakikuyu wewe Moshi wewe. Wakikuyu ndio na
Order, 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 Omosh. Order, order, Omosh.
protect me, Mr. Speaker.
Tulia.
Mr. Speaker, protect me.
Bwana, bwana, kuna lugha masemeji mmeanza kutumia hapa. Tumesimama na nyinyi kutoka 208.
Hakuna kitu tunataka saa hii.
Na the majority of votes sisi tuliwapigia.
Exactly.
Order, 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 order.
Bana ni protection.
So mkianza kutumia hiyo lugha Omosh, wewe.
Umesema mmefanya nini? Mmefanya nini?
Sawa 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 sawa.
Mmesimama. Basi raundi mukana sisi.
Order. Oh, Omosh, tulia hapo hivyo. Tulia hapo.
Sasa Kenya hii Wakikuyu they are number 1 in population, followed by Luhya. Na among the Luhya, Bukusu sisi ndio number 1 in Luhya community. Hawa Luhya wote wengine wanatufuata sisi.
Na si nyinyi mnaenda Uganda.
Sasa mkao ipeanwe kulingana na population vile iko. Sasa hiyo mimi kama Bukusu na support 100%. Mada number 2. Maneno imefanyika leo, isikuwe maneno ya kupigia siasa. Ni mbaya sana. Na mimi kama Bukusu na laani na nasema pole sana. Kwa kawaida mimi
Alafu kuna kitu bwana, hii ni bunge. Na hii kuja hapo kujiita majina ya makabila hapa.
hiyo ndio majina yangu.
Ah, no, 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 no. Kuna jina yako.
Sawa, ndasema majina. Kuanzia kesho ndasema majina. Kitu imetendeka leo sio mzuri, na mimi siwezi support hiyo, na siwezi taka mtu aifanyie siasa. Saa hivi vile tunaongea hivi, mmoja wa security yetu ambaye anafaa kutulinda ako chini, lakini uzuri ni amewekwa chini na security wenzake kwa makosa yake, lakini pia nitamsupport. Hata mimi kama mimi mtu wangu akishikwa ndaenda kumtetea na ndajitoa kwa roho yangu. Hata Yesu mwana wa Mungu alijitoa na alikufa juu yetu sisi hapa.
Huyo ni Yesu, huyo ni Yesu.
Alikufa Bwana. Kama unapenda mtu yako na ako kwa shida lazima mtetee. Hata kama ni kukufa mkufe na yeye. Sasa mimi hapo sioni makosa.
Hajakufa na yeye.
Amemwacha yeye, yeye ndiye amekufa.
Sema amemkufia.
Vile Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, hata yeye amekufa kwa ajili ya bibi yake. Mother number 3. Mother number 3.
Nini?
Mimi nasikia watu mnakuja mnalia, Gachagua alinyimwa ndege, sijui Gachagua alibeba bag, sijui Gachagua alifanya nini. Mimi niwaulize. Kuna ubaya Gachagua akibeba bag yake?
Waulize.
Kuna ubaya?
Nini ilikuwa kwa bank
Bag ni ya nani? Ya Gachagua. Nani alibeba? Ni Gachagua. Chenye kiko ndani nani anajua? Ni Gachagua.
yake, eh?
Oh, unakuja kulia nini hapa? Unasema anafaa kupewa ndege, si kwani yenye ameenda naye Mombasa si ndege? Bana, tuache kuleta mchezo hapa. Gachagua akitaka kwenda hata na gari na matatu ataenda. Hata baisikeli ataenda nayo. Si lazima aende na ndege ya serikali. Sasa nyinyi mwenye mnakuja kulia hapa ati Gachagua apewe heshima, Gachagua anaheshimiwa. Kwenda na ndege ya KQ kwani ni vibaya? Si hata ana promote hao pia.
Hata mimi nikienda mahali bag yangu nabeba kwa mkono, si pepe wangu na mtu.
Wa huna kitu.
Eh? Si pepe wangu na mtu. Lakini nyinyi mnakuja kulia ati ako na security, sijui ako na PS, sijui ako na nani na anajipepea. Makosa iko wapi? Ndio paka ni yake. Chenye anaweka ndani ni yake. So long as ya jahamu wa Kenya yenye alienda nayo huko ni sawa sawa. Asanteni sana. Huyu ni Bukusu Mwami wa the coming MCA Luhya Bwake wote.
Nani?
Eh?
Ongea kidogo tu.
Sawa.
Ubero.
Hiyo reflector yako.